Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega ameonya vikali wakandarasi wazembe wanaochelewesha miradi ya mabasi yaendayo haraka BRT, huku akisisitiza kuwa serikali haitavumilia ucheleweshaji wowote ambao unakwamisha maendeleo na kuhatarisha maisha ya wakazi wa Dar es Salaam. Amesema kuwa serikali chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan imejipanga kuhakikisha miradi mikubwa ya maendeleo hususan kimiundombinu kama BRT inakamilika kwa ubora na kwa wakati ili kupunguza adha ya foleni katika jiji la Dar es Salaam. Mimi naitwa Mikandaba, tungane kwa ripoti zaidi.
Nimempa maelekezo katibu mkuu na nimempa maelekezo mtendaji mkuu wa TANROADS na timu yao ya wataalamu wetu wote, na vile vile mkuu wetu wa wilaya. Wao mkuu wa wilaya atahakikisha kwamba anatoa maelekezo kwa walinzi wetu, vyombo vya ulinzi na usalama. Maelekezo yangu kwao ni siku 3 zijazo, nataka nirudi tena hapa. Mkandarasi yuko nyuma ya muda sana. Hii foleni ya Ubungo Kimara ni foleni sumbufu mno. Tumeshapokea maelekezo, mimi nimepokea maelekezo maksusi kutoka kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba tufanye upanuzi wa eneo hili, na tayari mkandarasi huyu yuko, lakini amezubaa. Nimewambia nataka kuona mpaka usiku wanafanya kazi. Kwa hivyo nitarudi hapa siku ya Alhamisi, na isiwe kwamba kwa sababu nimewaambia ninarudi hapa siku ya Alhamisi wakajiandaa kwa siku hiyo tu. Itakuwa ni tabia yangu kuja kukagua kila mara kama kuna taa za kutosha, magari yenye taa, ili wataalamu wale watendaji wafanye kazi usiku na mchana. Tunataka muda mfupi ujao tuone ili kero ya foleni Ubungo Kimara ikatike kabisa na ibaki kuwa ni historia, kwa sababu tunatanua lane, tunaongeza inakuwa ni lane 8. Huku upande huu ni 3 kwenda Kimara na upande wa kule kutoka Kimara kuja Ubungo 3. Ukijumlisha na hizi mbili za BRT jumla zinakuwa 8. Zinaenda sasa sambamba na upande wa Kimara kwenda Mbezi mpaka Kibaha, ili mtu ateleze humu apite vizuri. Watu wanakwenda hospitali, watu wanakwenda masokoni, watu wanakwenda maofisini, wanapata tabu. Hatutapenda kuona tabu hiyo inaendelea.
Kwa ujumla ni kweli sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa mradi huu wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam kwa awamu tatu zinazoendelea sasa hivi. Iliyopo ni awamu ya tatu ya kuja kwa Gongo la Mboto, ambao kama alivyosema Mheshimiwa Waziri inatarajiwa iliyopangwa kwa mujibu wa mkataba imalizike mwezi Machi mwakani, na sasa hivi tuko asilimia 70 kati ya asilimia 72 zilizokuwa zimepangwa, kwa mkandarasi hayuko nyuma kama ambavyo waziri ameshakwisha kusema. Na upande wa mradi wa BRT awamu ya 4 ule wa kuelekea kuanzia jijini mpaka Tegeta, unatekelezwa katika awamu tatu, makundi matatu, lot 1, lot 2 na lot 3, kwa vipande vipande kutoka mjini mpaka Mwenge na kutoka Mwenge mpaka Ubungo na pia kutoka Mwenge mpaka Tegeta. Kwa hiyo kuna makandarasi watatu ambao wako kwenye hatua tofauti tofauti. Ni kweli ule mradi ulitakiwa na wenyewe ukamilike mwakani mwezi wa 4, lakini kulikuwa na ucheleweshaji mkubwa kama ambavyo waziri alisema. Upande ule mkandarasi haja perform vizuri, walichelewa kuanza kujipanga, hawakuleta wataalamu wakati walitakiwa waanze mapema na hawakuleta mitambo mapema. Kwa hiyo kuna muda ulipotea, na hatua zimeshachukuliwa za kimkataba kama alishakwisha kusema, na sasa hivi wanaendelea vema kama mnavyoona, mnaona shughuli zinaendelea kwa kasi sasa hivi.